Tunaingia ombi la pili. Ombi la pili ni la wanawake kupata kukosa watoto. Wanawake ambao wamefika mahali wamekuwa wakilia kwa muda mrefu, wamekuwa wakitaabika kwa muda mrefu, lakini hawajawahi kufanikiwa kupata watoto. Naomba twende pamoja na mimi. Nasoma Mwanzo sura ile ya 18, sura ile ya 18 aya ile ya 14. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana upo dada yangu, upo mama, umekuwa ukihangaika kupata watoto kwa muda mrefu, umekuwa ukitaabika sana, na watu wamekupa hata majina, wamekwambia wewe ni tasa, wamekwambia wewe ni mgumba. Nataka twende pamoja na mimi haya maombi. Ukatae roho ya ugumba, kataa roho ya utasa katika jina la Yesu. Kataa kila siku, kataa roho ya utasa. Nataka nikupe mfano huu. Yupo binti moja aliletwa pale kwangu kwa ajili ya maombi, alitolewa kule Kilombero, na yule binti ana miaka 20, alikuwa na miaka 32. Nataka nikwambie, amehangaika kwa muda mrefu kupata watoto, kupata mtoto imeshindikana. Amekwenda kuombewa, imeshindikana. Amekwenda kwenye matibabu, imeshindikana. Amekwenda kwenye vipimo, imeshindikana. Lakini nataka nikwambie, kumbe yule binti alikuwa hatoi taarifa kamili kwa familia zote mbili. Alipoletwa kwangu, ndugu zake na mume wake walimleta kwamba mchungaji, naomba muombee huyu binti, hapati tangu anaolewa hajawahi kupata mtoto. Na mimi nilipokaa naye, nikakaa naye yule binti, nikamwambia mimi najua umeombewa maeneo mengi na watumishi wengi wamekuombea, lakini naona kuna jambo lingine la ziada unalo. Hebu sema niambie, kuna jambo gani? Ndipo akafunguka akasema, mchungaji, mimi nilipokuwa binti, siku niliyopata siku zangu, siku nilipopata siku zangu, nilipoziona zile siku, siku ya kwanza na nilipomaliza, sikuziona tena siku mpaka maisha yangu yote, mpaka nakwenda kuolewa. Nikamuuliza, sasa kwa nini uliolewa? Akaniambia hivi, akasema niliolewa nikiamini kabisa ya kwamba ipo siku moja Mungu atashusha muujiza juu yangu. Nikasema sasa hapo umesema vema, sasa tutaingia kwenye kuomba. Tukaomba ndani ya siku 7, tukiendelea kumlilia Mungu na Mungu atuonyeshe. Mwisho wa siku, siku ya 6, Mungu akaniambia huyu binti atapata mtoto. Ni atapata mtoto kwa njia yoyote. Na ndipo nilipomwita nikamwambia sasa Mungu ameshajibu maombi yako na unakwenda kupata mtoto, lakini njia ya kupata mtoto Mungu ndiye anayeijua. Nikamwambia kuna njia mbili ambazo zitatokea ili uweze kupata mtoto. Nikamwambia njia ya kwanza, utafunguka na utaziona siku zako na utapata mtoto, lakini njia ya pili, hutaziona siku zako lakini utapata mtoto. Nataka nikuulize, una uwezo, unaelewa kweli? Nilipoomba yale maombi mawili kwamba kupata mtoto njia ya kwanza ni kupata siku zake, na wewe unajua huwezi kupata mimba bila kupata siku. Lakini njia ya pili nikamwambia una uwezo wa kupata mtoto hata kama hujapata siku. Na hakika nataka nikwambie Mungu alijibu njia ile ya pili. Tulipomaliza maombi nikamwambia rudi kwa mume wako. Na aliporudi, mimi nataka nikwambie hakuweza kupata siku zake, lakini alishika mimba na mpaka sasa na mtoto ananyonyesha. Tena juzi amenitumia picha ya mtoto, bonge la mtoto. Nataka nikwambie, pale anaposema Mungu hakuna lisilowezekana. Mungu ni kweli ametamka na ni kweli na ni hakika. Mungu ana njia zake. Njia unazozifikiri wewe sio njia anazozijua Mungu na anazozifikiri Mungu. Wewe ambaye unataabika kupata watoto, hebu nyosha mkono nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, shika tumbo lako. Shika tumbo lako, hata kama uko kwenye gari, hata kama unaendesha, endesha mkono moja, mkono mwingine shikilia tumbo. Hata kama umelala hapo, shikilia tumbo lako. Hata kama unatembea, unasikiliza kwenye redio, unasikiliza kwenye TV, shika tumbo lako. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninanyosha mkono wangu huu kwenye tumbo la mama huyu, kwenye tumbo la dada huyu, katika jina la Yesu. Amelia kwa muda mrefu, hajawahi kupata watoto, amekuwa Ndoa, tena ndoa takatifu, lakini hajapata watoto, hajajaliwa kupata watoto. Tunajifunza mfano wa Sara. Hakika Mungu alipata mtoto akiwa kwenye uzee. Baba, katika jina la Yesu, nami ninasimama na kuamuru tumbo la mama yule, tumbo la binti yule, kokote lilikoshikiliwa, iwe ni kuzimu, iwe ni maagano, iwe ni mizimu, iwe ni matambiko, iwe ni mikataba, katika jina la Yesu, iwe ni roho ya uchawi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, iwe roho ya ushirikina, ninavunja hayo maroho kokote alikoshikiliwa, kokote alikoshikiliwa, katika jina la Yesu. Kuna wengine ninavyoomba hivi wamekuwa wakiota hata ndoto mbaya, wamekuwa wakiota wanajifungua, wamekuwa wakiota wanazaa watoto, wamekuwa wakiota wananyonyesha watoto na maziwa yao yamekuwa yakitoka hata hajawahi kuzaa, katika jina la Yesu. Hiyo roho, hayo mapepo yaliyoshikilia mama yule, yaliyoshikilia binti yule, ninayafunga, ninayavunja, ninayang'oa, ninayabomoa, ninayaharibu, ninayaangamiza kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninang'oa kila mpango wa adui, ninang'oa roho ya utasa, ninang'oa roho ya ugumba, ninang'oa roho ya utasa, toka kwa jina la Yesu. Ninyi mapepo mlioshikilia, nguvu za giza mlioshikilia, ninyi wachawi mlioshikilia, na tangu sasa ninawapiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninawapiga kwa moto, ninawapiga kwa moto. Achia tumbo la mama yule, achia tumbo la binti yule, achia kizazi chake, achia mirija yake, achia kizazi chake, achia mayai yake katika jina la Yesu. Ninafungua tangu sasa. Yesu kafungue. Yesu fungua, fungua tumbo lake, fungua tumbo lake, fungua tumbo lake, fungua kizazi chake, fungua kizazi chake, fungua mirija yake, fungua mirija yake. Mirija anayosema imeziba, amepewa taarifa na madaktari ya kwamba mirija imeziba, ninaifungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mayai yake ambayo hayapevushi katika jina la Yesu ninayafungua, ninayafungua tangu sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata mbegu za mume wake wanazosema madaktari hazina nguvu, hazina uwezo wa kuzalisha, katika jina la Yesu ninaachilia nguvu ya kuongeza, ninaachilia nguvu ya Mungu ikashuke juu yao katika jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza kufunguliwa kwa matumbo yao, kwa tumbo lao, kwa tumbo lako. Ninatangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa kizazi chako na mirija yako na mayai yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka tangu sasa, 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 funguka tangu sasa. Tumbo la uzazi funguka, tumbo la uzazi funguka, tumbo la uzazi funguka. Kama kuna uvimbe wowote, uvimbe wa kila aina na utajwe kwa majina, uanze kuyeyuka tangu sasa, uanze kuyeyuka tangu sasa, uanze kuyeyuka tangu sasa. Yeyuka, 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 uvimbe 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 yeyuka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu yako Mungu, naachilia nguvu yako Mungu, naachilia urejesho, naachilia urejesho. Ninatamka tangu sasa, dada yule na mama yule anakwenda kupokea watoto, anakwenda kupokea watoto, anakwenda kupokea watoto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia nguvu, nguvu ya Mungu ikashuke kwenye tumbo la mama yule, tumbo la dada yule, katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya ushindi, naachilia nguvu ya ushindi, nguvu ya kupata watoto, tena watoto mapacha, watoto wa kiume na wa kike, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea roho ya ushindi, pokea roho ya ushindi, pokea roho ya ushindi, pokea roho ya ushindi, pokea roho ya kufunguliwa, pokea roho ya kufunguliwa, pokea roho ya kufunguliwa, pokea watoto wa kike na wa kiume kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza katika madhabahu hii, madhabahu ya Upendo FM Radio, madhabahu ya TV, ndani ya miezi mitatu kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, wewe dada, wewe mama, unakwenda kupokea mtoto, unakwenda kupokea ujauzito katika jina la Yesu. Pokea kwa imani. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umeshinda. Asante Bwana Yesu. Naingia ombi lingine, ombi la kuombea ukoo. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 16, unaona pale kuna ukoo umeorodheshwa, kuna ukoo mpaka kufika ukoo wa Yesu Kristo. Kuna ukoo umeorodheshwa. Biblia inasema akamzaa fulani, akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani. Napozungumza habari ya ukoo, usiombe habari ya ukoo. Hakuna kitu kibaya kama kwenye ukoo. Kuna watu wamefika mahali wanaishi kwenye ukoo, Lakini walishavunja na ukoo wenyewe, walishaapizana na huo ukoo, wakasema ukoo huu wewe sio wa ukoo wetu, wakaapizana kabisa, na ukoo umesambaratika, si wa baba mkubwa baba mdogo, si wa nani, wa shangazi wa mjomba, hamna mshikamano tena. Mmeshatengana, mmeshavurugana na mmelogana na mmeuana na mmegombana kwa mipaka ya ardhi, mmegombana kwa mali, mmenyang'anyana mali, mmewanyang'anya na wajane. Nataka niombe juu ya ukoo wako. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakuja mikononi mwako, ninauleta ukoo wa huyu na utaja kwa jina. Baba, kwa jina la Yesu, ukoo huu umekuwa ukiishi kwa shida, umekuwa ukiishi kwa malumbano, umekuwa ukiishi kwa magombano, umekuwa ukiishi kwa mafarakano, umekuwa ukiishi kwa shida. Baba, katika jina la Yesu, hayo ni mapando na ninayang'oa hayo mapando kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninang'oa mapando ya ukoo ule, nang'oa mapando ya ukoo ule, ukoo usiopatana, ukoo unaovurugana, ukoo ambao umesambaratika, ukoo ambao unapigana kila itwapo leo, katika jina la Yesu. Ukoo hawasalimiani, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavunja kila nguvu, roho ya mapepo iliyoshikilia ukoo ule, ninaivunja kwa jina la Yesu. Toka kuanzia sasa, wewe nguvu za giza, wewe mapepo, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka kuanzia sasa, achia ukoo, achia ukoo mama yule, achia ukoo baba yule, achia ukoo baba yule, achia ukoo baba yule, achia ukoo mama yule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za mafarakano, roho za vita, roho za magombano, roho za kugombana kwenye ukoo, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninavunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza mshikamano, ninarudisha upatanisho, ninaachilia upatanisho wa Yesu, ninaachilia upatanisho Mungu, ninaachilia upatanisho. Wakapatane kuanzia leo, waanze kupatana ndani ya siku 7, waanze kupatana. Vunja vunja mioyo migumu, vunja vunja mioyo migumu, mioyo ya Farao, mioyo ya jiwe isiyotaka kukubali, isiyotaka kuvunjika. Ninaivunja hiyo mioyo, mioyo iliyokuwa migumu, isiyotaka kutubu, isiyotaka kuomba msamaha, katika jina la Yesu, vunjika kuanzia sasa. Natangaza upatanisho kuanzia sasa. Ukoo na ukoo ninawasogeza kuanzia sasa kwa imani. Na usogeza ukoo wa yule fulani, na usogeza ukoo wa yule fulani, na usogeza ukoo wa yule fulani, wale waliotengana, wale waliovurugana, wale waliopishana, wale wanaoishi kwa magomvi, wale wanaoishi kwa mafarakano, katika jina la Yesu, nguvu ya Mungu ikawashike pande zote mbili, ikawarudishe, roho ya upatanisho ikashuke juu yao katika jina la Yesu. Pokea roho ya upatanisho kwa mamlaka ya jina la Yesu.